Napenda kuchukua nafasi hii kuwatakieni heri na baraka za Pasaka, Kristo kufufuka. Pasaka ni kilele au ni kiini cha imani yetu sisi wa Kristo. Bila ya Pasaka, Ukristo wetu tusingekuwa nao leo hii. Kumbe basi ni sherehe kubwa ya kiimani, ya imani yetu kama Wakristo. Na tunapoangalia sherehe hii ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaona kwamba wanawake walikuwa ndio wa kwanza kushuhudia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Walipokuwa njiani kuelekea kaburini, tunaona kwamba walikuwa wakijiuliza maswali kadha wa kadha, lakini swali mojawapo la msingi ambalo walikuwa wanajiuliza ni nani atakayelivingirisha lile jiwe kutoka mlangoni mwa kaburi. Lakini wakiwa na swali hilo au wakiwa wanajiuliza swali hilo, hawakukata tamaa, waliendelea mbele. Tunaona kwamba walipofika mlangoni mwa kaburi au walipofika karibu na kaburi, walikuta jiwe la kaburi limeondolewa. Na aliyeliondoa ni nani? Ni nguvu za kimungu lililoondoa lile. Jifunza kama Wakristo kwamba Kristo anapofufuka katika maisha yetu, yapo au zipo changamoto mbalimbali ambazo tunazipitia kama Wakristo, lakini yupo wa kuliondoa hilo jiwe, yupo ambaye anayeweza kuziondoa, kuyafuta na kuyafutilia mbali shida, matatizo tunayopitia. Wanawake hawa walipokwenda walikuta kwamba jiwe tayari limeondolewa. Na kwa nini limeondolewa? Sio kana kwamba Kristo hawezi kutoka kaburini, la hasha, ili wao waweze kuingia kaburini. Kwa hiyo hivyo mimi na wewe, kaburi tunaambiwa kwamba li wazi, nasi basi tuingie tuweze kufufuka pamoja na Kristo. Basi ni watakieni baraka na neema za Kristo mfufuka. Tuanze maisha mapya pamoja na Kristo. Haijalishi tuna shida gani, haijalishi ni magumu gani tunayopitia, yupo wa kuliondoa jiwe. Tumsifu Yesu Kristo.